Man of the match aliyeteuliwa na viongozi wa Young Africans ikiwemo makamu wa rais wa Young Africans pamoja na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Kamwe. Makamu wa rais ni Arafat Haji na meneja habari na mawasiliano ni Ally Kamwe, lakini si meneja tu, lakini ni mwalimu wa mpira wa Hamis Nanguka.
Naam.
Salamu alaykum.
Nataka Tanzania, Afrika na dunia ijue man of the match kwa upande wa Yanga siku ya leo, bwana mdogo wa Miss ana maarifa yangu.
Okay. Kwenye miguu yake kuna akili ya kwako.
Kuna akili yangu.
Okay.
Wakati namaliza lesson C, wakati nafanya zile trials za coaching, huyu kijana alipita kwenye mikono yangu nikampa maarifa. Nimeona leo alifanya kazi.
Ulimpa nini? Hebu tuambie ulimpa nini?
Muulize mwenyewe.
Karume ya.
Ali alikupa nini? Kwa sababu tumuite Ali sasa ni kocha Ali.
Ni kocha wangu ya. Mara nyingi pia hata kwenye katika media yake pia akipost picha ni comment, ni mwalimu wangu amenifundisha. Alikuwepo yeye, alikuwepo wengi, lakini pia yeye amenifundisha, na kuna siku pia ashakuniambia, mdogo wangu, unajua mpira ukifocus tu unaweza ukafika mbali. So
Kwenye ambavyo amekufundisha chochote umekiapply leo hapo?
vingi sana, vingi, vingi sana.
Basi malize, nenda kapumzike, nenda kapumzike, nenda
Vingi sana. Asante.
Kila la heri.
kapumzike. Umesikia maneno hayo?
Ehe. Ehe. Kwamba ameapply vingi sana.
Umesikia maneno hayo? Yaani mimi nakwambia leo kama Gamondi ningewahi, maji nimekuja jioni hii, kama ningewahi ningekaa mwenyewe pale. Vitu vimo kaka hapa. Unajua kuna Ally Kamwe ambaye ni mwenyekiti wa wasemaji, afu kuna Ally Kamwe ambaye ni bonge la kocha.
Bonge la kocha.
Kipaji changu hiki hapa.
Okay. Lakini si Nanguka tu, tumeona mwalimu amewaamini leo, amewapa nafasi vijana waweze kuonyesha.
Yes. Sisi bwana Alwatan kwenye michuano hii hatutaki kuwa na timu kauka nkuvae. Kwamba unafua saa 4 asubuhi, saa 8 uvae ukatembee. Hapana. Tumekuja na wachezaji wengi, takriban wachezaji 24, na mwalimu amehakikisha sasa hivi kwenye timu yetu ambaye hajacheza ni goalkeeper ambaye leo alikuwa amekaa bench. Lakini wachezaji wa ndani wote wamepata dakika za kucheza kwenye michuano. Maana yake ni kwamba tumeshafuzu kwenye kundi letu kwa pointi 6. Leo tumetoa nafasi ya wachezaji wetu wote vijana ku experience kitu kipya. Unajua unavovaa jezi ya senior team Young Africans kama hapa unakuja, mashabiki wamejaa majukwaani, unajua unawakilisha wao, mentality yako inakuwa tofauti kabisa na inakusaidia pia kwenye kukua, inakusaidia zaidi kuamini kwamba unachokifanya kina future nzuri. Kwa hiyo nimpongeze sana Master Gamondi kwa maamuzi mazuri ya kuwapa experience vijana hawa, lakini pia nimpongeze pia kocha wetu msaidizi Musa, alikuwa anasema mara kwa mara anakuja anawafokea kidogo anaweka sawa. Na nimpongeze sana wachezaji wetu ambao wamecheza mchezo wa leo, nidhamu kubwa kwa mara ya kwanza wengine, lakini tumeweza kupata sare na KVZ, tumeweza kumaliza kwenye kundi kwa vinara. Tunasema alhamdulillah, na sasa tunajiandaa na robo finali.
Ali, kabla sijakuuliza maswali mengine, tukazie hapa hapa kwenye vijana. Hiki ambacho viongozi mnavifanya ndo kilileta matunda kwenye magoli 5 dhidi ya Mtani. Hawa waliocheza leo wamecheza katika Kariakoo Derby ambayo walimfunga Mtani magoli 4.
Nne. Manne.
Okay, nimekosea. Kwa 5 5 5.
Manne. Akija kosea tano ilikuwepo. Ni yale yale tu. Ni yale yale, ni buza kwa Ulenge na buza kanisani.
Yote buza.
Yote buza hiyo.
Mbuzi wa Bwana Kheri, shamba la Bwana Kheri, yote kheri.
Na bwana heri. Kwa hiyo hawa vijana wananolewa kule na kocha Vincent Barnabas, na alivyoambiwa lete vijana kwa ajili ya kwenda kwenye michuano, hawa aliowapendekeza tuliamini sisi kama viongozi ndio product nzuri kwa ajili ya michuano hii, na mmeona leo wamedeliver kile ambacho wanafundishwa kila siku na kocha Vincent. Wamekuja leo wameingia kwenye timu kwa mara ya kwanza. Imagine kijana kama Hamis, kijana kama Shaibu anacheza mechi kwa mara ya kwanza, mbele yao yuko Mkongo Jonas Mkude. Na Mkude huyo ameweka historia leo. Ameandika historia Mkude kuwa mchezaji pekee wa Kitanzania aliyevaa kitambaa cha unahodha kwa timu zote mbili za Kariakoo.
Okay.
Jonas Gerald Mkude ameandika rekodi. Kwa hiyo hawa vijana ukiangalia unacheza mbele ya senior kama huyo, kuna kitu unapata. Lakini sio tu, hata goalkeeper cheza vizuri sana, goalkeeper wetu cheza vizuri sana. Yote hii inaonyesha kwamba hawa vijana wanapikwa vizuri na kuna future nzuri ya klabu yetu kwenye siku zinazofuatia huko mbele.
Wananchi wanajiuliza hali ya Augustine Okrah Ally Kamwe.
Nimejaribu kumfuata daktari hapa akawa hayupo, lakini tutajitahidi kabla siku ile haijaisha kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii tutatoa taarifa ya Augustine Okrah anaendeleaje na jeraha lake ni kubwa kiasi gani. Imekuwa siku mbaya kwake, hamna mchezaji ambaye anatamani mechi yake ya kwanza akiwa na timu mpya aweze kuumia, lakini alikuwa anatupambania sisi wananchi, amejitoa 100%. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni mtu ambaye yupo committed, na sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie apone upesi, arudi kutumikia wananchi.
Kila la heri.
Hujaniuliza robo finali.
Robo finali naona mambo yanakuja, anakata, anakuja, anakata.
Nimewaomba waandaaji wa hii michuano, ikiwapendeza wasitumie muda mrefu sana kwenye kupanga. Watuite Yanga tuchague tunataka kucheza na nani. Yaani kila timu ichague inataka kucheza na nani. Alafu tuone Yanga itachaguliwa na watu wangapi na sisi tutamchagua. Sisi tutamchagua mtu huyu
Mai wetu.
mai wetu. Tunamtaka mapema, yani watu waambie bana Yanga chagueni. Ni huyu mai wetu.
Mmoja. Okay.
Tunataka tuje tumle kama samaki.
Tuambie ZFF ama waandalizi wa mapinduzi watu
Unamaliza upande huu. Kamati ya mashindano haya tunaomba robo finali Yanga kwa kipekee mtupe nafasi ya kuchagua mpinzani. Na sisi tunamjua, hata aumiza kichwa tunamjua tunayemtaka na yeye anajijua. Kwa hiyo ukisikia tumepewa nafasi ujue ni wewe. Tunakutaka tena hapa. Tushakula upande huu, tukubidue upande huu, tutafune mnofu wa huku, tuache mfupa katikati. Kuda dadeki.
Na hivyo ndio anavoliwa samaki. Mwananchi, endelea kupata burudani kutokea hapa Yanga TV. La ziada anatolea wapi wakati amekwisha maliza meneja habari na mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika wa vilabu vyote barani Afrika. Mimi ni Alwatan Abdulaziz.